Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya saa na wakati huu tena ambao nimepata nafasi ya kuja mbele zako. Leo nakuja kumzungumzia mtu sahihi. Lazima umjue mtu sahihi kwenye maisha yako. Najua wengi tunaumia ni kwa sababu hatujui watu sahihi ni watu gani, watu tunaopaswa kuwakaribia ni watu wa namna gani. Sasa leo nakuja na ufumbuzi wa kweli ili uweze kumjua mtu sahihi kwenye maisha yako, ili usiumie, ili usilie. Umelia sana, umeumia sana, inatosha. Mjue mtu sahihi ili usiumie tena kwa sura na kwa namna ulivyowahi kuumia au ulivyoumia. Kwa hiyo leo kabisa nataka ujue sifa za mtu sahihi. Mara nyingi sana huwa viko vilivyoonekana kuwa ni sahihi kwenye maisha yetu, lakini vimetuumiza mbele. Nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa kwa sehemu kubwa, hata wewe unayenitazama leo hii, wako watu ambao uliwapa nafasi ukiamini ni watu sahihi kwenye maisha yako, lakini ulipowasogelea karibu walikuumiza, hawakuwa sahihi kwako. Hilo na hakika kabisa, unaungana na mimi kwa 100% kabisa, hilo huna swali. Yaani uliamini kabisa nikimsogelea huyu anaweza akanivusha kwenye maeneo 1 2 3, au nikimsogelea huyu ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu kwa sababu ya 1 2 3. Lakini ulipomsogelea karibu hakuwa na usahihi ule ulioutazamia. Haijalishi ni mchungaji, ni mkeo, ni mumeo, ni rafiki, yani vyovyote vile, yani yoyote yule, yani vyovyote vile, yani watu ambao uliwapa nafasi kwenye maisha yako, yani watu ambao uliamini kabisa kwa kuwasogelea hawa naweza kuvuka kwenye eneo fulani, lakini ulipowasogelea umegundua kwamba si sahihi. Ni kweli mwana wa Mungu, huwa tumefika wanadamu kuwa na roho mbaya, kuwa na mioyo migumu. Wakati mwingine hatuelewi, tunashindwa hata kuamini ukweli, ni kwa sababu tumekutana na watu ambao hawakuwa sahihi kwenye maisha yetu. Leo tunataka tumzungumzie sasa mtu sahihi ni yupi sasa, lakini nataka nikwambie kwanza, zijue sifa za mtu sahihi. Mtu sahihi, sifa ya kwanza kabisa, ana hofu ya Mungu ndani yake. Yaani ana hofu ya Mungu ndani yake. Huyo ndo mtu sahihi. Sifa ya kwanza hiyo ni sifa ya kwanza mtu sahihi. Mtu sahihi hupenda kujua undani wa habari za Mungu alitaka nini juu ya maisha yake. Huyo ni mtu sahihi. Huyo ni mtu sahihi. Nisome kidogo Biblia. Nisome kidogo Biblia. Katika kitabu cha Ayubu 22, ukisoma ule mstari wa 21, Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuchia. 22 anasema, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Naelezea kitu hiki, nataka unielewe kiwepesi sana. Ninapozungumzia mtu sahihi, nataka wewe ndio uwe mtu sahihi, sio ukatafuta huko nje. Yaani mtu sahihi jitafute wewe, kwa sababu ukweli na uhalisia ni kwamba mtu sahihi huwezi ukampata huko nje. Mtu sahihi utakuwa ni wewe. Baada ya kusikia na kunielewa kwenye haya ninayoyasema, mtu sahihi hupenda kujua habari za Mungu. Mtu sahihi hutaka kujua habari. Mtu sahihi hupenda kumjua sana Mungu. Mtu sahihi ni mtu anayeyashika maagizo ya Mungu. Mtu sahihi ni mtu ambaye ananyenyekea kwa Mungu. Ni mtu ambaye anahofia kuumiza mwingine. Ni mtu ambaye anahofia kukwaza wengine. Huyo ndo mtu sahihi. Mwana wa Mungu, tumekuwa tukihangaika sana kutafuta watu sahihi kwenye maisha yetu.
Ni kwa nini nasema yote hayo? Kwa sababu huwa unakoenda kutafuta ukutane na watu sahihi, hutowakuta huko. Mimi nakuhakikishia kabisa hutowakuta. Mtu sahihi atatokea kwenye wewe kuwa sahihi. Mtu sahihi atatokea kwako wewe. Wewe unayenisikiliza leo hii, wewe ndio atakakotokea mtu sahihi. Huko ndiko aliko mtu sahihi, sio huko unakoenda kutafuta, huko unakoenda kuhangaika kutafuta, huko kote unajisumbua tu. Mtu sahihi yupo kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe ukiwa sahihi tayari ushampata mtu sahihi. Mwana wa Mungu, niongee kitu hiki, naongea kitu hiki. Ukweli ni kwamba hakuna ambaye anaweza akayathamini maisha yako, akatamani ujisikie vizuri kwenye maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Hivyo nataka ujue kabisa kwamba mwenye kuyaharibu maisha yako ni wewe, mwenye kuyaokoa maisha yako ni wewe. Kwa mtu sahihi hayupo huko. Najua nilipozungumza habari za mtu sahihi ulitamani kumjua ni yupi huyo, yukoje huyo, ana sifa. Sasa nimekwambia mtu sahihi ni wewe. Mtu sahihi ni wewe. Ni wewe unayenisikiliza leo, ni wewe. Wewe ndio mtu sahihi. Ila wawezaje kutokea kwenye usahihi huu ninaosema? Sifa ya kwanza ndio hiyo, kumjua sana Mungu na kupenda kufuata sheria zake. Niende tena nisome Biblia tena. Nisome tena Biblia. Mtu sahihi, mtu sahihi. Mtu sahihi anapatikana wapi? Biblia inaniambia hivi. Nikisoma katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unasikia mtu wa Mungu, wewe mwana wa Mungu unayemhitaji Mungu, wewe unayehangaika kusimama na kusudi la Mungu, unahitaji kusimama na Mungu, lakini huoni pa kutokea, huoni pa kuingilia. Sasa Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Unanielewa? Biblia iliposema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa, ililenga ya kwamba ufalme wa Mungu una vyote unavyovihitaji wewe mwanadamu. Mtu wa Mungu, unapoanza kufikiri kutafuta kimoja kimoja, kwamba unataka mchumba, unataka pesa, unataka gari, unataka nyumba, unataka mali fulani ziongezeke. Yaani wewe unakuwa ni pungwani mpaka pa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu unataka sehemu ndogo sana kati ya vingi Mungu alivyotaka uvipate. Bila shaka tunafahamu ufalme, hata kama hatufahamu, lakini tuna idea kidogo kuhusiana na habari za ufalme, ufalme jinsi vile ulivyo. Unapoambiwa jua habari ya ufalme, ufalme ndani yake una kila kitu, kila mahitaji, kila mahitaji yanayopaswa kuwa nayo mwanadamu yamo ndani ya ufalme. Yaani kila kinachohitajika kwa mwanadamu ndani ya ufalme huwa kinapatikana. Sasa unapoambiwa tafuta ufalme wake na haki yake, inamaanisha utafute nani? Mungu. Kwa Mungu hakujapunguka kitu, kwake yeye hakujapunguka kitu. Kitendo cha wewe kukesha unatafuta mchumba, unajichosha kwa kitu dhaifu sana, kwa sababu utapata hicho, lakini bado hakitokuwa sahihi kwako, kitakuliza, kitakuumiza.
Alafu utajiona kama ulihangaikia kitu cha kipuzi sana na kitu dhaifu sana, na ni kwa nini ulitumia muda mwingi kuhangaikia kitu dhaifu kwa sura hiyo. Mwana wa Mungu, leo nataka tupone. Leo nataka upone. Leo nataka baada tu ya kusikiliza klipu hii, mweko watu wawili watatu mtakaosema kwa kweli tumepona kwa hili. Tunaanza kuhangaika na kujitaabisha na kutafuta mtu sahihi. Twa Mungu, nataka ujue mtu sahihi anapopatikana. Nataka umjue mtu sahihi ni yupi kwenye maisha yako. Mtu sahihi ni wewe mwenyewe, mwana wa Mungu. Mtu sahihi sio yule anayehangaika kwa mitume na manabii, kwa wachungaji, kwenye makanisa ya maombezi. Huyo sio mtu sahihi. Mtu sahihi ni yule anayekaa chini na kutafakari ni namna gani aweza kugusa moyo wa Mungu, ni namna gani anaweza akampendeza Mungu na wanadamu. Asante Yesu, mimi umeniokoa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi Mungu ameniokoa kwa namna ya pekee sana. Ameniokoa kwa namna ya pekee sana, kwa sababu mimi simpendi Mungu kwa sababu maisha yamenichapa, nimekosa mwelekeo, ndio maana nimeamua kumpenda Mungu. Hapana, mimi simpendi Mungu kwa sababu ya mambo fulani fulani huko yamekwama. Hapana, mimi simpendi Mungu kwa sababu hiyo. Mimi simpendi Mungu kwa sababu ya mambo kuvurugika, kwamba sasa madeni yamezidi, mtaji umeyumba, mambo yamevurugika, ndoa imeharibika, ndo nampenda Mungu. Hapana, mimi si kwa hivyo, mimi sio huyo. Mimi Mungu ameniokoa nikiwa kamili, nikiwa na akili zangu timamu, wala sio kwamba nampenda Mungu kwa sababu kaniponya ugonjwa fulani. Mimi nampenda Mungu kwa sababu Mungu yani mimi bila yeye si chochote si lolote. Nampenda kwa sababu ya uzima na afya alivyoviachilia kwenye maisha yangu, na amenipenda na ameniokoa na amenijuza uzuri wake kabla sijafikwa na ubaya na matatizo ya aina yoyote. Mlio wengi mnaishi mnampenda Mungu, ila mnajaribu kumpenda Mungu, hamumpendi Mungu. Yaani hata wengi mnaoenda kwenye makanisa ya maombezi ombezi sana, nyinyi ndio hamna shida na Mungu hata kidogo, wala hamjawahi kumhitaji Mungu kwenye maisha yenu, ila nyinyi mnataka vitu kwa Mungu. Niwape pole sana, ila baada ya kuitazama klipu hii, chukua hatua, badilika, anza kumhitaji Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu mara nyingi mnaoenda kwenye makanisa ya maombezi amusukumwi na uhitaji wenu kwa Mungu, mnasukumwa na shida mlizo nazo, mnasukumwa na uhitaji mlio nao, mnasukumwa na changamoto zinazowakabili. Hivyo hata mkienda kwenye makanisa ya maombezi, hamuendi kutaka kujua Mungu anataka mufanye nini. Mnaenda huko mkitaka Mungu afanye vile mnavyotaka. Pole na poleni sana kwa hilo. Na kwa jinsi hiyo na kwa maana hiyo, Mungu kajua mioyo yenu na anajua shauku zenu, naye amekuwa hajibu. Na hata mkiona kama mmejibiwa, jua mmejibiwa na ushirikina wa hao wanaowatabiria na kuwawekea mikono, lakini Mungu hajajibu na hajibu na hawezi kujibu na hatojibu.
Na hata akijibu lazima atakuonyesha wajibu wa nini ufanye hata baada ya yeye kujibu. Naongea na mtu uliyekusudia kumcha Mungu. Naongea na mtu unayetafuta mtu sahihi wa kuwa karibu naye. Naongea na mtu unayetafuta kusimama na kusudi la Mungu. Naongea na wewe mwanangu. Mungu hayupo kwenye ibada za kutabiriwa tabiriwa. Mungu hayupo kwenye kukemewa kemewa, yale navunja na haribu na hayupo huko. Mungu hayupo huko. Mungu hayupo huko. Kijana, binti unayenisikiliza, mama yangu, baba yangu, mdogo wangu unanisikiliza katika klipu hii, amka. Wakati tulionao ni mdogo sana. Wakati tulionao ni mdogo sana. Wakati tulionao ni mfupi sana. Huu sio wakati wa kwanza kufikiria utabiriwe, kumiliki mali, kupata nyumba, kupata magari. Havina uzima hivyo, havina msaada hivyo, havina majibu ya uhitaji wako mwanadamu. Amka, amka! Huko unakotaka kwenda hakuna majibu. Majibu hayako huko, hayako huko mwanangu, hayako huko. Si ni kwa nini lakini? Ngoja nikusomee maandiko hapa. Unajua kuna wakati wanadamu hatuna muda wa kutafakari juu ya hatima zetu. Somee kidogo andiko hapa. Katika Ayubu 14 anasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke siku zako za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Je, ikiwa kama siku zako za kuishi na kuwepo kwenye ulimwengu huu si nyingi, nazo zimejaa tabu, kuna haja ya kujitabisha na takataka za ulimwengu huu, kwamba lazima uwe na gari fulani, lazima uwe na nyumba fulani, lazima uwe na mali fulani? Kwa sababu ni kweli, sio dhambi kuwa navyo vitu hivyo, sio dhambi kuwa na mali, kuwa na magari, kuwa na manyumba, kuwa na vitu vya dunia hii, sio dhambi, sio dhambi vikija kihalali, lakini isiwe ni ajenda ya kwamba lazima niwe navyo. Uwe tayari hata kuharibu mahusiano yako na Mungu, kuharibu mahusiano yako na watu wa karibu, kupoteza hata jamaa zako, kupoteza hata ndugu zako kwa ajili ya vitu hivyo. Hiyo ndio hatari tunayoizungumzia, na ndio hatari tunayoizungumzia hapa. Leo hii tuko watu tunaliwazana kwa vitu vya kipuzi sana, vya kipumbavu, yaani kwamba eti ukifanikiwa labda ukajenga kanyumba au ukanunua kagari, unasema umebarikiwa na Mungu, namshukuru Mungu kwa kunibariki gari. Sio mbaya kutamka baraka au kutambua kama ni baraka, lakini nataka nikwambie kitu ambacho napaswa kujua. Mungu abariki mali, Mungu habariki mali, ila Mungu hubariki kazi za mikono yako. Ni Biblia ndio inasema, sio mimi. Swala la kwamba Mungu amekubariki kwa kupata mali fulani, kwa kupata vitu fulani, mtu wa Mungu, wako wapagani wanavyo hivyo vingi sana. Wako watu ambao hawaendi kanisani wala msikitini, hawaendi popote pale, ila wana mihela.
wana magari, wana majumba, nao wamebarikiwa na nani? Hivyo hata zile kauli za wahubiri wako kwamba toa ili ubarikiwe, kwamba toa ili Mungu akubariki, zile ni kauli tu za wahubiri nao kutafuta namna ya kuishi, lakini si kweli kwamba Mungu ana shida na mali yako wewe au ana shida na pesa zako wewe. Kusema hivyo sina maana kwamba usitoe shukrani kwa Mungu au usitoe sadaka kwa Mungu, ila ninachokipinga hapa ni kutoa kiolela, kutoa kwa kuamini kwamba Mungu anakwenda kunipa vingi. Kwa Mungu hatutoi ili atupe vingi. Kwa Mungu tunatoa kama shukrani kwa mengi au kwa mazuri, kwa namna nyingi zilizoendelea kwetu, na kurejesha shukrani na utukufu kwake yeye kati ya vingi alivyovifanya kwenye maisha yetu. Hivyo tunamrudishia Mungu sehemu ya vingi alivyovifanya kwenye maisha yetu, kwamba Mungu, asante kwa hivi ulivyofanya kwenye maisha yetu, hatuna cha kukupa, ila acha hata fedha hii ndogo tukutolee, ikiwa kama ni sehemu ya kukushukuru wewe kwa ajili ya mengi unayozidi kuyafanya kwenye maisha yetu. Lakini si kwamba tunatoa ili Mungu aje kufanya kitu kwenye maisha yetu. Hapana, tunatoa Mungu akiwa amekwisha kufanya. Tunatoa tukiwa na uhakika na Mungu aliyofanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kauli ya mhubiri wako kwamba toa ili ubarikiwe, hiyo hapo unapigwa. Mimi nakwambia ukweli. Mhubiri wako kukwambia toa ili ubarikiwe, unapigwa. Yaani hivyo ndo ukweli na huo ndo ukweli. Kwa sababu Mungu asingependa utoe ili akubariki, angependa utoe kwa sababu ya wewe mwenyewe moyo wako ulivyofunguka kwake, jinsi unavyomuelewa yeye, jinsi wewe mwenyewe ulivyo tayari moyo wako kuambatana naye. Ndivyo Mungu angetamani hata unapotoa utoe ukiwa unajua unatoa kwa ajili ya nini, sio kwa sababu mhubiri wako amesema toa utabarikiwa. Hiyo toa utabarikiwa ni lugha ya upigaji. Kwa Mungu hana muda wa kuchezesha kamari na wanadamu kwamba toa hiki nikupe hiki. Hana muda huo Mungu. Hana muda huo. Vyote tunavyovipata tumevipata kwa msaada wake yeye. Hivyo angekuwa na shida navyo yeye, angekunyima wewe, angepata kwanza yeye. Kwa Mungu hana shida na pesa yako, hana shida na mali yako. Mungu ana shida na maisha yako, ana shida na moyo wako, ana shida na tabu zako, ana shida na wewe umrejee yeye. Mtu wa Mungu, mwana wa Mungu unayenisikiliza saa na majira haya, nataka ujue Mungu alileta neema bure ili kila aliye tayari kuipokea na akutane na msaada wake, na akutane na msaada wake, akutane na nguvu yake, wala akuleta Mungu msaada wake ili uwe mateso kwako wewe unayofuata huo msaada. Leo hii mko watu mnahangaika, mnahangaika, na tuna wakati mgumu. Kanisa limevamiwa na waganga wa kienyeji waitao mitume na manabii kwa sehemu kubwa, ambao hao wameingia kwa kivuli cha Ukristo na cha neno la Mungu, kwamba nao ni watumishi wa Mungu, wakidanganya watu. Ngoja nikusomea andiko hili pia, ni muhimu sana kwako uwe nalo, ni muhimu sana uwe nalo. Mathayo 24 na ule mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Mwana wa Mungu, haya unayoyaona leo hii, haya yote unayoyaona leo hii, Yaliandikwa kwenye kitabu hiki, yaliandikwa kwenye Biblia hii. Biblia iliyaona, sio mageni, ila ni kwa sababu pia watu mnaopenda kuwekewa mikono, mnaopenda kutabiriwa tabiriwa, ni watu ambao hamna mpango na Mungu. Nyinyi mna mpango na vitu vya Mungu tu. Sasa wana wa Mungu, mmekuwa mkiteseka na kupigwa na kupitia kwenye wakati mgumu kwa sababu ya kiburi chenu wenyewe. Hamtaki kurejea kwenye njia. Hapa njia sio kuombewa, hapa njia ni wewe kuwa tayari kutubu na kuacha maovu yako, sio kuwekewa mikono na kutabiriwa. Hata ukitabiriwa, hata ukapata mchumba, hata ukapata pesa, hata ukapata gari, ukapata nyumba, vyote hivyo havitaleta amani ndani ya maisha yako, havitaleta tumaini lolote kwenye maisha yako, havitakusaidia chochote kwenye maisha yako. Wewe ni muhimu kuliko gari, kuliko pesa, kuliko mke, kuliko mume, kuliko vyote unavyovitaka. Wewe ni muhimu. Maisha yako ni muhimu zaidi ya vyote hivyo. Mwana wa Mungu, ponya maisha yako wewe. Ng'ang'ana kuikomboa roho yako. Ni kweli waweza kupata gari, ni kweli waweza kupata mali unayoitaka, lakini unamalizaje mwendo katika ulimwengu huu? Biblia inasema yafaa nini ukaupata ulimwengu wote lakini ukamkosa Mungu? Yafaa nini? Duniani tu wapitaji. Usijisahau mwanadamu, usijisahau mwanadamu. Duniani tu wapitaji, sisi ni wapita njia tu kwenye ulimwengu huu. Dunia na vitu vyake vyote vinapita, dunia na mambo yake yote yanapita. Acha kujisahau, ng'ang'ana kuikomboa nafsi yako. Acha kufikiri ni namna gani utamiliki mali fulani, ni namna gani utamiliki mali fulani. Mtu wa Mungu, maisha yako yana thamani kuliko mali unayoitamani. Maisha yako yana thamani kuliko vitu unavyovitaka. Ni kweli vinapiga kelele, ni kweli vinakwambia ukinikosa mimi ni kama ulikuja kucheza duniani. Ni kweli ziko sauti nyingi zinazokuambia ya kwamba bila kuwa na mali fulani ni kama una hasara sana kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie, hizo ni kelele tu za shetani kutaka kuwapoteza walio wengi. Waulizeni walio navyo kama kweli wana amani kama wanavyojigamba. Wako watu wamepandikiziwa makusudi mabaya na adui shetani, wakiendelea kuwatamanisha kana kwamba ni kama wanaula, lakini wanaugua kwa ndani. Ndani kuna sagika. Wanatamani wangeanza upya, lakini hawaoni njia. Hawaoni njia. Wanaona walivyoharibu, wameharibu kwa kiwango ambacho hawawezi kusamehewa tena na Mungu. Masharti waliowekewa huko walikoingia nako ni makubwa. Wanaambia kama hutaki rudisha vitu vyetu. Nao wanajaribu kufikiri, twawezaje kutoka hapa? Twawezaje kupona hapa? Twa Mungu, twa Mungu unayenisikiliza, rejea Mungu wako leo. Rejea Mungu wako leo. Rejea Mungu wako leo. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Katika Mithali moja ile ule mstari wa 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ikiwa kama inatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni ishara kwamba sisi njia pekee ya kuishi ilikuwa ni kumcha Mungu, ni kufanya ibada. Ibada zitakazokuonyesha wajibu wa nini ufanye kwenye maisha yako. Ni kweli tumevamiwa, tumevamiwa ulimwenguni, tumevamiwa. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ni kweli ulimwenguni tunao dhiki, tunazikika pande nyingi sana, hususani tunaotamani kusimama na kusudi la Mungu.
Leo hii ndio tumekuwa kwenye wakati mgumu kuliko mtu mwingine yoyote au binadamu mwingine yoyote yule. Maana kila unachokifanya ni kama unaishi kwenye dunia kwako peke yako. Ulimwengu hautoi ushirikiano, jamii haikupi ushirikiano. Huwa ukienda mbele unajiona ni kama umetoka kwa Mungu, ni kama labda pengine umekosea unachokiamini, kwa sababu ya ulimwengu na jamii na dunia inavyokuchukulia. Huwa wanaotenda dhambi au wanaoishi maisha fulani ya anasa ya dhambi, tukiwaangalia kwa mbali ni kama wameula, ni kama kuna namna fulani wanaenjoy, yaani kuna namna fulani ambayo wanavutia kwa macho yetu. Hata ukiwatamani, ukiwaangalia, unaona natamani na mimi siku moja niwe na maisha kama yale. Kwa nini na mimi nisiishi vile? Mtu wa Mungu, ni kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka, moyo wa mtu ni msitu. Ujui laiti Mungu angekupa nafasi ya kufungue hata kwa sekunde mbili tu, uone huyo mtu unayemtamani nyuma yake kuna nini, ungepiga magoti hapo hapo na kusema, Mungu asante kwa hivi nilivyo mimi. Kumbe hivi nilivyo mimi nina heri sana kuliko yule unayemtamani, kuliko yule ninayemtamani. Mwana wa Mungu uliyekusudiwa na Mungu, unanisikiliza na kunitazama sana majira haya, napenda utambue ya kwamba Mungu anayahitaji maisha yako. Mungu anayahitaji maisha yako. Mungu anahitaji maisha yako kuliko vitu unavyohangaika navyo. Ni kweli waweza kupata, ni kweli waweza kuvipata hivyo vyote, lakini roho yako ikatwaliwa wakati tayari umekwisha kuvipata hivyo vitu. Kuna haja gani? Kuna raha gani? Mwana wa Mungu, rejea Mungu, rejea Mungu, amka, rudie Mungu wako. Mungu anahitaji maisha yako. Mungu anahitaji roho yako. Sijui niseme nini, mwana wa Mungu. Naona huzuni juu ya ulimwengu tulionao, maana hautaki kuona, hautaki kujitabisha na kusudi la milele. Unajitabisha na vitu vya mpito, vitu dhaifu. Mbona mimi nimeona wengi walionavyo hivyo mnavyovitamani, hivyo tunavyovitamani, nao ukiwasogelea karibu wana hofu na matetemeko mengi sana juu ya miisho yao. Je, wataka nini kule? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama, ninaomba geukia Mungu, mtu wa Mungu, geukia Mungu, baba, mama, dada, kaka, toto, kijana, toa Mungu, geukia Mungu. Mungu nakuhitaji wewe, mtu sahihi ni wewe, mtu sahihi ni wewe, mtu sahihi ni wewe. Mimi nakuhakikishia tazurura sana kutafuta mtu au mwanadamu wa kukufurahisha. Waulizeni walioko kwenye ndoa, waulizeni, watawaambia jinsi walivyokuwa kihaha kwenye pepo la mapenzi lilipokuwa limewakumba, na kuonyesha kwamba huyu ndo mtu sahihi kwako.
Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah.
Ufahamu ulivyokuwa ukiwaza pindi atakapokuwa na yule mtu
Idadi ya miezi
na kilichokuja kuendelea baada ya kuwa na yule mtu
ya Allah
ni vitu viwili tofauti. Amekuja kugundua kwamba alikuwa anapenda kitu dhaifu sana,
miezi 12
si mwanamke, si mwanaume.
na ndiyo ambayo imeteremshwa maneno haya. Yauma khalaqa samawati
Ndio maana naona ndoa nyingi zinavunjika vibaya sana,
Allah subhanahu wa ta'ala
ni kwa sababu waliona kwa msaada wa mapepo, hawakuona kwa msaada wa Mungu. Shukuru wewe ambaye ulimshirikisha Mungu katika kuona kwako
kuna miezi mingine ambayo
wakati wa kupata mwenza wako,
Allah subhanahu wa ta'ala
hata mambo yakawa hivyo alivyo, hiyo mshukuru Mungu.
wala bihinna anfusakum,
Lakini tulio
msijidhulumu
wengi
bihinna nafsi yenu, mfanye shirki,
tunasukumwa na shauku zetu binafsi, sio msaada wa Mungu kufanikisha mambo yetu.
maasi ya aina mbalimbali, mfanye mambo mabaya katika hii miezi 12.
Mwana wa Mungu, mtu wa Mungu unayenisikiliza saa na majira haya tena,
Akifasara radiyallahu ta'ala
naomba niseme na nimalizie kwa kusema
12 shahra
wewe,
12 shahra,
yani hii ni nyongeza tu, wewe
minha arba'atun
unayetaabika na kuhangaika sana
kwa hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne,
kwenye makanisa ya maombezi,
thalathatu mutawaliyat,
kwenye makanisa ya maombezi,
miezi mitatu ambayo ni mitukufu inafuatana,
nikutamkie tu onyo,
mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram,
kama utaipata klipu hii na bado utaendelea kuhangaika na makanisa ya maombezi, basi kinachofuata ni umauti kwako.
mwezi wa Rajab, ambao
Kinachofuata ni kifo,
Allah alisema
ni umauti
na ambao huwa
ndicho kinachofuata. Kama tu bado utaendelea kujitaabisha na kuhangaika na vichupa vya manabii, vichupa vya mafuta ya manabii, maji si ya upako, mafuta ya upako, sijui vitambaa vya upako, si vikolokolo vingi, mara ukafungwa, wengine wanasema bangili ya upako, si hivyo vikolokolo hivyo. Nakwambia mwana wa Mungu, subiria umauti. Hatuna muda mrefu. Kama hujageuka tu na kutubu kwa Mungu, tutakuwa tukizungumzia umauti wako kwamba marehemu fulani. Lakini naomba na natamani ungelimgeukia Mungu leo hii, ili hata kama utamaliza mwendo kwa namna yoyote ile, uwe umemaliza mwendo ukiwa ni mtu mwenye heri duniani na mbinguni pia. Watu mnaoenda kwenye makanisa ya maombezi, nyinyi hamjawahi kumpenda Mungu wala hamjawahi kumhitaji Mungu. Kwa uthibitisho wa maandiko haya, hamjawahi kumpenda Mungu.
Na akasamia madhambi ambayo umeyafanya katika hii miezi.
Haya maneno alitabiri Nabii Isaya na akaja kuyathibitisha Kristu Yesu. Ngoja nisome katika
Kwa mema na ujira ndani ya hayo masiku au hayo
Mathayo tena 15,
Kwa hiyo katika hii mwezi mtukufu ni mwezi ambao mtu anatakiwa ajitahidi sana kufanya
Mathayo 15
ajikite sana kutoa sadaka,
mstari ule wa 7, nasema
ajikite sana kufanya
Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema. 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao 9 hiyo waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ni hao manabii wenu na mitume wenu wanaowafundisha mnayoyataka, yani wanawafundisha mnachokitaka, hawafundishi neno la Mungu na kusudi la Mungu. Wanawafundisha, wanajua hey, mtoto, nyumba, gari, wewe unataka, ndo wanawafundisha hicho. Wanatembea kwenye shauku zenu, kwenye tamaa zenu, eh? Sasa sikiliza Biblia inavyosema, anaambia anafundisha maagizo yaliyo ya wanadamu. Ngoja tena nikusomee maandiko. Unajua hii Biblia ilimaliza kila kitu. Ngoja nirudi nyuma kidogo hapa nisome tena Mathayo hii, Mathayo 7 hapa. Mathayo 7 mstari wa 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua. 16 nasema mtawatambua kwa matunda yao. Naishia hapo, sitaki kwenda huku kwenye je. Sasa nataka nikwambie kwamba hao nao waendea hao waliovaa ngozi ya kondoo kwa nje, Yesu anawapenda, Yesu anaokoa. Njoo tua mzigo wako leo. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, huu ni mwaka wako wa kubarikiwa. Hao wa mwaka wako wa kuinuliwa, wa kubarikiwa, wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Biblia inasema mtatambua kwa matunda yao. Ngoja niruke Mathayo 7 hii tusome kidogo hapa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. 21 anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Nisikilize watu wa Mungu, kutamka Yesu sio kwamba ni jambo la ajabu sana. Kutaja Yesu si kwamba ndo umeingia mbinguni au utaingia mbinguni. Biblia inakukataa hapa. Kwa watu unasema, oh, mbona naye anataja jina la Yesu? Kutaja jina la Yesu sio shida, sio shida. Kutaja jina la Yesu, hata pepo linataja jina la Yesu. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba mbona naye yule anatamka jina la Yesu. Kutamka jina la Yesu sio shida, sio kigezo. Hata mapepo pia anataja jina hilo la Yesu. Hata mawakala, maajenti kutoka kuzimu wanataja jina hilo. Kwa hiyo usidanganye na kupumbazika kwa mambo ya kipuzi kwamba eti sisi tunatumia Biblia hii, tunatumia jina la Yesu. Kutumia Biblia sio shida. Hii Biblia pia inatumika kupotosha. Wako watu wametumia kwa ajili ya maslahi yao binafsi na wamefaulu kwa kipande kikubwa. Nataka nikusaidie wewe. Hivyo wewe jua tu kabisa kwamba kutaja jina Yesu sio kigezo cha kuingia mbinguni. Kutaja jina la Bwana sio kigezo na sio tiketi ya wewe kuingia mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni, yule afanyaye yale yaliyo makusudi ya Mungu. Na nielewa vizuri? Sasa nataka nimalizie hili andiko. Nasema kwamba nisome hapa kwenye 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndo hao unamwona anatembea, anatembea, Alikuwa na mtoto, ana mtoto na namshukuru Mungu, mimi nilikuwa sipati mume. Sasa baada ya kuwekea mikono na nabii, sasa ninampata mume, sasa nina mtoto. Ndugu, kumbatia moto, kiamini ni miujiza ya Mungu. Mimi nina uhakika hata wewe unayesema umepata mtoto au umepata chochote kile kupitia ibada za mitume wako na manabii, ukiachana na lile lililoondoka, unayopitia ni makubwa kuliko yale uliyokuwa unapitia mwanzo. Hilo unalijua na nalijua pia kwamba hivyo ndivyo inavyoendelea kwako. Yaani unayopitia ni makubwa kuliko lile lililoondoka, kwa sababu limeondoka lile, limekuja jipya ambalo ni kubwa kuliko, nalo limekufanya uwe mtumwa wa huyo nabii. Labda nataka nikwambie kitu usichokijua leo, nikuibie siri hii. Jua siri hii, hii ni password nakupa. Jua siri hii kwamba mateso na masumbufu yote yanayowakuta wanadamu duniani ni mpango wa Lucifer shetani, ni mipango, ni mikakati ya shetani. Watu wateseke, watu waumie. Ikiwa ni mpango wa shetani, naye pia hajaacha kuandaa maajenti wa kuandaa kundi kubwa la watu watakaomwabudu pasipo wao kujielewa, wakiamini kwamba wapo kwa Mungu, lakini kumbe wametoka kwa Mungu, wapo nje kabisa na Mungu. Ndio ile Biblia inasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa kwetu. Maajenti yao kazi yao kubwa ni kutabiri matatizo ya watu, ni kuonyesha shida za watu. Na ndio maana akikwambia anasema ndiyo baba, ndiyo baba, kweli kweli ilikuwa. Si kwamba waoni, wanaona, kwa sababu aliyetengeneza upite huko ni baba yao shetani. Vitoto vyake ndio vimetumwa kuja kukutabiria. Kwa hiyo vinapewa siri ya maisha yako yote vile yalivyo, na wewe unaamini na unaelewa kwamba basi kweli ni mtu wa Mungu, amesema yote, hata yale ambayo sikumwambia. Ndugu, umepigwa, unapigwa kipumbavu, mwana wa amka wewe hivi, sijui nisemaje, mwana wa Mungu, acha kupigwa kipumbavu wewe. Kuambiwa shida zinazokufika au matatizo unayopitia haina maana kwamba anayekuambia, hata waganga wanatabiri hayo, hata waganga wanayasema hayo. Kwani hakuna waganga ambao wanaona mateso ya watu? Hakuna waganga ambao wanaita mizimu na inaonyesha tabia zako zote? Sasa kwa nini unapumbazika kipuzi sana namna hiyo? Eti kwa sababu tu ameshika Biblia. Amka mwana wa Mungu, amka mwana wa Mungu, amka mwana wa Mungu, amka mwana wa Mungu, amka toka usingizini. Hao watu wanakupiga hata kama wanakutabiria shida zako. Wanapotoa ile shida naweka kubwa kuliko, kwa sababu kwanza hawahitaji kukupoteza ikiwa umewaamini. Kwa wanaweka lingine ili uendelee kuwa mteja wa kila siku. Tunaweka haya wazi kwa sababu hatuna namna. Sasa tukusaidieje mwana wa Mungu? Yaani hii ndio njia pekee ya sisi kukusaidia wewe. Kwa hiyo wana uwezo wa kukuonyesha unayoyapitia na wanakutabiria hivyo, hata kuondoa ile shida iliyowekwa na baba yao shetani. Wanaiondoa, ila wanaweka kubwa kuliko, ili uendelee kuwa mteja wao na muumini wa kuleta wengine wengi.
Mara nyingi mtu uliyenyoka na kusudi la Mungu, ambaye Mungu yaani Mungu ameona kabisa kwamba wewe kwake haubahatishi. Hata ukienda kwa mitume na manabii hakitokei chochote. Utakuwa unasikia tu watu wanaambia mimi alinitabiria, mimi nimepata 1 2 3. Ni ngumu sana, lakini kwa wewe uliyenyoka unayemtafuta Mungu kwa kumaanisha, ni ngumu sana kuona mabadiliko kwa mitume na manabii. Hao wanaowatabiria tabiria watu, wanaogagawa vichupa hao. Hawa ni ngumu sana kwa mtu uliyesimama na kunyoka na kusudi la Mungu. Ni ngumu sana. Kwanza huwa nao pia wanakujua na wanajua. Ila zaidi utasikia tu kuna wengine hapa wanaloza ukaidi. Wanaloza, sio analoza ukaidi, wameshajua iko roho ya Mungu ndani yako inaokubali ukweli tu. Uongo inajua ni uongo hata pasipo kushuhudiwa, pasipo kuambiwa na yeyote kwamba huu ni uongo. Ile inajua tu kwamba hapa hapana, sio sawa. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Sio sawa. Mwana wa Mungu unayenitazama, mimi natamani sana kama utabahatika kupata clip hii, share na mwenzio pia haipate. Tujifunze watu wa Mungu, tujifunze. Tumewekwa wote kwenye ulimwengu mmoja kwa kusudi la kufaidiana, kwa kusudi la kurejeshana. Rejea mwana wa Mungu. Mungu anahitaji maisha yako. Ngoja nimalizie kusoma haka kaandiko niko kanasoma hapa. Ili andiko napenda sana. Niendelee 23, 24 hapa. Ni ile ile Mathayo 7 mstari 24 sasa nasema. Basi kila asikiaye maneno haya. No, nisome 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ona atakavyokataliwa hao mitume wenu kwa jina la Yesu, pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Watakataliwa. Tena tambia, ondokeni kwangu ninyi mlio waovu, kwa maana sikuwajua. Sikuwajua ni wakati gani? Ni wakati uliopo, wakati uliopita? Kwa wataalamu ni wakati uliopita. Kwa maana ni wakati huo wa mbeleni huko. Sasa tukifika kwa Baba, iko jamii ya watu itakaokataliwa ambayo ilifanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini Biblia inasema watakataliwa, na atawaambia mwana kondoo wa Mungu, ondokeni kwangu ninyi mlio waovu, kwa maana sikuwajua kamwe nyie, tangia mkiyafanya yale na kuwatabiria watu na kuwapoteza watu wangu. Sasa hapa nilikuwa nazungumzia hao baba zenu mnaowasikiliza au mitume na manabii au mnaowafuata na kutabiriwa nao. Twende sasa kwenu nyinyi mnao kwenda au mnaopenda kukutana na miujiza ya Mungu. Nataka Mungu afanye kwenye maisha yenu. Nasoma maandiko mengi ili tu nisidaiwe juu yako juu ya haya yote. Siweko mtu wa kusema sikuyasikia. Iwe ni wewe mwenyewe umeamua kupotea. Yaani wewe ndio umeamua kupotea. Lakini sisi tutamaliza kila kitu. Isaya 58, nasoma kuanzia ule mstari wa pili. Biblia inasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki. Hupenda kujua vitu vya Mungu vinavyopatikana, kama vile ni mtu uliyefuata sheria zake Mungu. Malia wokovu na msaada wa Mungu kwenye kila hatua unayoipiga.
Sikiliza hapa. Kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Kutaka kwangu amri za haki. Amri za haki nataka. Mungu, naomba Baba, mwaka huu usipite Bwana bila kufanikiwa, bila kupita kwenye jaribu hili, kwenye teso hili, kana kwamba unatenda haki, kana kwamba umesimama na kusudi la Mungu, kana kwamba unamwishia Mungu. To Mungu, sio dhambi kutaka haki zako kwa Mungu, ila unataka wewe ukiwa umesimameje na kusudi lake, maisha yako yakoje mbele zake. Maana usitake vitu ambavyo huna sifa navyo. Taka ukiwa wewe mwenyewe maisha yako ni masafi. Hey, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, okoka leo, okoka leo. Mpe Mungu maisha yako, mpe Mungu roho yako, kabidhi Mungu maisha yako ayaendeshe. Ndipo itakapokuwa ni vyema hata kudai haki zako za msingi kwake, kwa sababu tayari unafata njia zake. Ngoja niendelee kusoma tena. Biblia inasema, usema mbona tumefunga? Ni tatu hiyo, mstari 58 ile ule mstari wa 3 usema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Hawa ni watu wanalalamika. Na watu tunafunga na mifungo tatu kavu. Tunataka kumuona Bwana. Tumefunga tatu kavu, fungwa mwezi mzima, siku 40 tumefunga, tunataka kumuona Bwana. Sikiliza jibu hapa katika tatu ile ile anasema 3b nafikiri. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Si kama unanielewa, kama inakuingia ingia hapo. Siku ya kufunga kwenu mnafunga ili kutafuta anasa zenu wenyewe wenyewe. Ha? Ni kweli umefunga ndio, ni kweli umejitaabisha ndio, lakini umejitaabisha kwa ajili ya mambo yako mwenyewe, mtu wa Mungu, sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya Mungu. Tena 4 hapa, naruka kidogo, nikuja 4 hapa, anaambia 4 hapa, anaambia tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikilizisha sauti yenu juu ya hamfungi siku hii ya leo hata kusikilizisha sauti yenu juu. Hamfungi hata kusikilizisha sauti zenu juu kwa Mungu Baba. Lakini naambia mnapofunga mnafunga kwa kushindana. Kanisa letu lina misimamo. Kanisa letu tunafunga sana. Kanisa letu wana we, kanisa letu tunaomba sana. Kanisa yani huko ndo kufunga. Yani mnafunga kwa mashindano. Mimi kwa kufunga ndo mwenyewe mimi nafunga sana. Mimi tatu kavu hizi napeleka. Mi saba kavu hizi kwa wiki napiga. To Mungu unapiga kweli saba kavu. Lengo hii kitokee nini? Lengo kiwe nini?
Nimeongea kwa kirefu sana. Mungu akupe neema ya kunielewa na kunisikiliza juu ya yote niliyosema. Sikio la kufa halisikii dawa, ila Mungu akupe neema tu ya kuelewa ujumbe huu na maneno haya. Naomba niombe kwa ajili ya maneno haya. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka, Baba, si kwa akili zangu, si kwa mawazo yangu kuwasilisha maneno haya, bali ni kwa msaada wako na kwa uweza wako. Wewe umeruhusu niseme na watu wako maneno haya. E Bwana, naomba teta na mioyo ya watu wako juu ya maneno haya, yapate kibali ndani ya mioyo yao, yakapenye na kusaidia na kukomboa fahamu zao. Leo hii wapate kukurejea walio wako, e Bwana, wakujue wewe ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, Mungu usiyekatia tamaa mtu, uliyetuokota hata sisi ambao tulikuwa wabishi kwa kila eneo, tulikuwa hatuelewi chochote kuhusu wewe, lakini leo hii tunapata ujasiri na uhakika kuyasema haya mbele ya watu wako, ni kwa sababu ya wingi wa rehema na huruma ulizotuhurumia. E Bwana Mungu wa neema na rehema, ninaomba Baba, kumbuka watu wako waliopata nafasi ya kusikia maneno haya. E Bwana, naomba uwabariki na kuwalinda. Naomba Mungu geuza mioyo yao na nia yao. Haijalishi mioyo yao ilikuwa mbali na wewe kwa kiwango gani. Mungu unayetoa mtu akiwa mbali sana, Mungu unayekumbuka watu wako pamoja na udhaifu wao, uwarejeza kwako kwa namna pekee sana na kwa namna upendo wako. Naomba Bwana warejeze watu wako hawa, haijalishi mioyo yao ilitekwa na adui kwa kiwango gani. Ninaomba Baba, baada tu ya maneno haya na baada ya kusikia maneno haya, yakafanyika kwa msaada kwa mtu mmoja au na mwingine tena. Baba, mtu sahihi akapatikane kupitia maisha yake mwenyewe. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba haya na kuamini Bwana. Amen. Amen.